Uwanja wa Mkapa leo nusu fainali ya kwanza dhidi ya Marumo. Kwanza umejipangaje? Mbona unaona kama pressure hivi?
Hamna pressure. Pressure ipo. Uhakika wa kushinda upo zaidi ya goli 3. Kwa sababu hawa jamaa kule kwao wapo wanashuka daraja.
Au Marumo.
Marumo. Pamoja na kushuka daraja haimaanishi kwamba ni wabovu. Hapana. Hii ni mtoano. Mtoano ni tofauti na kushuka daraja. Kama usimdharau mtu kwa sababu anashuka daraja ukajua utamtoa, hapana. Maana huu mchezo ni wa knock out. Yoyote atakayeshinda ametoka. Kama Yanga wacheze, kwa sababu hawa jamaa mpaka wanafika walipofika hapa hawajafika kwa bahati mbaya. Maana yake wamefanya nini? Wamepambana. Kuna timu nyingi ambao wamezitoa. Sasa mpaka alipofika maana yake wamepambana. Hata Yanga wanapoingia waingie kwamba wanacheza na washindi wenzio. Maana huyu mtu mwalimu mpaka anafika hapa hajafika kwa bahati mbaya. Amepambana mpaka anafika hapa mahali. Kama wataingia kwamba wale ni kwao kwenye ligi ni wa mwisho, tunaweza tukatolewa. Katucheze mpira na tuingie na hiyo approach tuliocheza na TP Mazembe ya kupata magoli mapema kuwachanganya. Kwa sababu jamaa kweli kwa ligi hawafanyi vizuri, lakini kwenye haya mashindano wanafanya vizuri. Ndio.
Kwa maana hiyo mwananchi leo kama mna mashaka hivi.
Mashaka hamna, kushinda tutashinda. Tutashinda. Kwa sababu hii michezo, mfano nimekuangalia kwenye hii nini draw iliyochezeshwa, kama Yanga atashinda hapa, manake finali Yanga anaenda kucheza na ataanzia ugenini, atakuja kumalizia nyumbani. Manake safari finali sio mechi moja, home and away. Kama Yanga inavyoonyesha kwenye draw Yanga, kama Yanga atapita hii nusu finali, atashinda leo, atashinda kule, atamtoa. Manake finali Yanga ataanzia kule, atakuja kumalizia wapi? Atakuja kumalizia nyumbani. Kama ile off kama tuna off ya kufungwa sisi hatuna, ila tu naomba tu viongozi wa Yanga na wachezaji waingie uwanjani kwamba hii timu sio kama unavyoichukulia wao, kwamba sababu kule imeshuka daraja, labda tutolee mfano nani hawa EF wameshuka, walikuwa wapo chini, lakini tuliocheza nao wao wakavunja update yetu wakaivunja wao. Maana yake kama ni mchezo wa mtoano, wale EF walikuwa wameshatutoa, kama siangalie kushuka kwa wale daraja kule kwao, maana yake hawa ni wabovu. Hapana, mpaka wamefika hapa walipofika wamepambana.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Marumo hawa ambao wanacheza na Yanga leo, unaona Yanga wanatakiwa wawe makini sana kwa mchezo huu.
Yanga bila makini, wasidharau mechi, wasidharau mechi.
Na Marumo hata walivyokuja wanaonekana wamekuja wakiwa na timing. Walikuwa kuwa hawajulikani wanaingia lini. Kingine pia walivyokuja walikataa basi ambalo Yanga waliwekea baadhi ya vitu ambavyo Yanga waliwapa watumia wamevikataa kwa kukataa zile fitina ambazo kama ambazo zinaelezwa ya kwamba zilifanyika kwenye mchezo dhidi ya Rivers. Hii tekniki ambayo wameitumia Marumo kukwepa majanga.
Hiyo Afrika ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida mwandishi kwa Afrika, kwa sababu sheria ya FIFA, mwenyeji wako anapokuja muandalie hoteli, muandalie na usafiri. Akikataa yeye, wewe hauna shida kwa sababu wewe umemwandalia. Lakini ikitokea hujamwandalia usafiri na hujamwandalia hoteli, alafu akaenda kutafuta yeye kama yeye, baadaye akikushtaki unabidi ulipe gharama. Lakini kama Yanga wamemwandalia gari, wamemwandalia hoteli, kakataa, si walaumu, ni jambo la kawaida. Hilo ni mpira wa Afrika ulivyo. Hata Yanga walivyoenda kucheza na Rivers kule, Yanga walipewa gari, walikataa, walipewa hoteli, walikataa. Ni kukwepa nini? Kukwepa figisu za uwanjani, ndio vitu kama hivyo. Hey.
Hiyo unataka kuzungumza kwamba jamaa wamestuka.
Hawajashtuka, ni mpira wetu wa Kiafrika una changamoto nyingi. Kwamba sio wameshtuka, hawajashtuka. Maana sisi Yanga hatuna figisu figisu za nje ya uwanja. Sisi tunaamini matokeo uwanjani. Haya mengine tu ni vitisho na nini na nini na nini. Ila tu katika mpira wetu wa Afrika lazima unapoenda kucheza ugenini unakuitwa kujiami. Lazima ajiami. Kama yule ameingia kwa kujiami kwamba huwezi jua hili basi wameweka nini. Maana sisi sio malaika, si wanadamu. Ikiwa mtu anaweza kufanya mambo mabaya kwenye mambo ya dini, itakuwa kwenye mambo ya mipira. Kama wameingia kwa approach kujiami kama wanajiami, lakini mpira sio kwamba wakipanda basi lao na hoteli yao kwamba Yanga watawafunga, hapana. Yanga watashinda, na mimi hakika Yanga anashinda goli 3. Goli 3.
Watani zako wanakuambia huu ndio mwisho, nusu finali afike kokote.
Hapana, hapana. Simba kusema huu ni mwisho kwamba tufike kokote ni jambo la kawaida, kwa sababu Yanga na Simba ni matani. Bila Yanga Simba haiendi, bila Simba Yanga haiendi. Kani ni jambo la kawaida. Hilo mimi nawaambia tu watani zangu Simba wajifunze kwetu, kwa sababu kuna miaka mimi ni Mkristo na ni mtumishi hapa nilipo, nimeokoka.
Huwa nawaambia hata kanisani kwamba hivi kujifunza kitu kizuri kwa mwenzio sio dhambi. Labda mwenzio kavaa vizuri au na maendeleo ya gari au na maendeleo ya kitu fulani, sio dhambi kujifunza. Hata wenzetu hawa Makolo, kujifunza kwetu Makolo FC sio dhambi, ni jambo la kawaida. Hawa Makolo FC kujifunza sio dhambi kwetu, kwa sababu wao miaka 4 wamecheza robo finali. Leo wajifunze kwamba Yanga kwa mara ya kwanza Yanga wametinga makundi, waenda robo finali, wameingia nusu finali, na mimi nakuhakikishia kabisa mwandishi wa habari, Yanga anatoboa anaenda finali. Kama Makolo FC wajifunze kwa sisi Yanga kwamba wenzetu wamefanyaje, wao kila mwaka wanafika pale pale. Wanafika pale pale. Alafu ukiangalia mwandishi wa habari kuna maneno ambayo wanayaongea, wanadai kwamba ili kombe ni ruza. Kweli wengine wanadai Manara aliongea ruza, si mbona nyewe mpo kweli? Ili kombe linaitwa ruza kwa sababu ni kweli aliyotoka kule ndo kaja kudondokea huko. Lakini tuongee kimpira, Simba wenyewe leo hii walishangilia kiatu cha Sako kwa kutokea kombe hili la shirikisho, walichoma uwanja kule moto kwa kombe hili la shirikisho. Leo wanasemaje ile ruza? Ni maneno ya kushindwa. Ni maneno ya kushindwa.
Ni maneno ya kushindwa.
Ya kushindwa.
Neno moja la mwisho.
Neno moja la mwisho tunawaambia tu mashabiki wa Yanga. Neno la mwisho nawaambia tu mashabiki wa Yanga kwamba tuje wengi huko waliko majumbani, tuje wengi tuwasapoti wachezaji wetu, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12. Lakini mimi nawaambia mashabiki, mechi leo tunashinda. Tunashinda, yani na uhakika goli 3 tunashinda.
Bwana, shukrani mwananchi.
Asante.
Ondoka.